Saddam's Kitchen hivi leo naandalia biriani ya kuku. Katika maandalizi yetu tuko na kuku wetu huyu hapa, kuna mchele wetu hapa nusu kilo, vile vile niko na maziwa ya mtindi haya hapa na viazi vyetu ambavyo tayari nishavichambua. Niko na tomato hizi hapa nishazitengeza. Vitunguu maji hivi hapa pia nishavitengeza, na mwisho kabisa niko na kitunguu thomu hiki hapa. Upande wa spices niko na biriani masala hii hapa, vile vile niko na garam masala, paprika hii hapa, na mwisho kabisa niko na binzari ya kuku. Pia niko na pilipili manga, na hii pilipili manga tutatumia ku marinate kuku wetu. Na bila kusahau niko na tomato paste hii hapa mfuko sachet moja. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii ya Saddam's Kitchen, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili tukiweka video nyingine za mapishi unajulishwa pindi zile video zinapokuwa tayari. Tutaanza na kumarinate kuku wetu huyu. Hapa nitaweka kitunguu thomu kidogo, seka kidogo, kisha nitaongeza pilipili manga, kisha nitaongeza na chumvi kidogo, kisha nitaongeza na limau, kisha tutachanganya. Kisha tutakachokifanya ni tutampatia huyu kuku wetu ambaye tumemarinate karibu nusu saa, na katika ile nusu saa hizi spices ambazo tumeweka hapa zitakuwa zinachanganyikana na kuku vizuri, kwa vile kuku atakuwa ana absorb zile spices. Kwa hivyo baada ya nusu saa ndipo tutaweza kufanya shallow fry ya kuku wetu. Kuku wetu huyu nusu saa imeshapita, kwa hivyo mnavyomuona ndio huyu yuko tayari. Kwa hivyo kitakachofuata ni tuweze kumfanya kumshallow fry ama inaitwa grease frying, lakini tutamfry kidogo ili asivurugike kwenye rojo letu. Kwa hivyo nitaongeza mafuta kidogo kwa kuwa tunafanya shallow frying. Kisha tutaongeza kuku wetu. Kukaanga kuku mara nyingi inasaidia kuku wetu asiweze kuvurugika katika rojo, na hii ni kwa sababu nyama ya kuku huwa ni soft sana. Kwa hivyo biriani la kuku mara nyingi ni kujaribu kubalance katika kuiva na kuhakikisha nyama haivurugiki. Mnapoona kuku wetu yuko tayari. Hapa tulikuwa tunafanya shallow frying, inachomaanisha kuwa kuku wetu bado hajaiva.
Kwa hivyo ataiva katika rojo, nitamtoa. Nitaongeza mafuta hapa kwenye pani yetu kwa haya yaliyotoka kutengeza kuku wetu, kisha tatumia kuchoma viazi vyetu. Tajaribu kuangalia kama mafuta yetu yako tayari. Nitaweka kiasi kidogo, na kikiweza kurudi juu itaashiria kuwa mafuta yetu yako tayari, na jinsi mnavyoona kimeweza kurudi juu. Kwa hivyo nitaweka viazi vyetu hapa. Ni ujaribu kuwa makini kidogo. Mnavyoona viazi vyetu vipo tayari, kwa hivyo nitaviepua. Mafuta haya haya tuliotumia kuchoma viazi nayo ndio tutatumia kutengeza vitunguu vyetu. Kwa hivyo nitaweka vitunguu vyetu ndani. Mnavyoona vitunguu vyetu vimeanza kuwa golden brown, ambao ndo rangi tunahitaji katika kutengeza vitunguu vya rojo la biriani. Kwa hivyo tutavipatia muda tu kidogo viweze kuiva, na vikishakuwa vyote golden brown tutaweza kuviepua. Mnavyoona vitunguu vyetu vipo tayari, vimekuwa golden brown. Kwa hivyo tutaweza kuviepua. Katika mapishi ya mchele wetu nitaweka maji kulingana na mchele ambao ninatumia. Kisha nitaongeza vipande vya mdalasini na iliki ili ziweze kuleta flavor katika wali wetu. Maji yetu yako tayari, kwa hivyo tutaongeza mchele wetu. Kisha tutaongeza na chumvi kidogo, kisha tutaukoroga na tuupatie muda mchele wetu uweze kuiva. Mchele wetu unavyoona tayari ushaanza kukauka, kwa hivyo nitaweka rangi. Mimi hapa ninatumia rangi mbili. Kuna hii ya manjano, yellow, ambayo nitaiweka, na kuna nyingine ya green ambayo pia nitaweka. Kuna hiki kitunguu thomu nitakiweka hapo ili kiweze kuleta ladha nzuri katika mchele wetu.
Kisha mchele wetu tutaufunika na tuupatie muda katika moto wa chini kabisa uweze kuiva hadi ukauke kabisa, ndipo sasa tutakuja kuchanganya zile rangi pamoja, ama mchele wetu tutauchanganya na utakuwa uko tayari. Nitaweka mafuta kwenye kaseroli yetu yale ambayo nimetumia kuchoma nayo vitunguu. Kisha nitaongeza vitunguu vyetu. Kisha tutapatia muda kidogo viweze kuiva na viweze kuwa na rangi ya golden brown. Vitunguu vyetu vimeanza kuwa transparent, vingine vimeanza kuwa golden brown, na unaweza acha vitunguu vyako vikawa golden brown ama transparent, inategemea na jinsi utavyotaka. Kwa hivyo tutaongeza kitunguu thomu, kisha nikoroge, nichanganye vyote na nivipatie kama dakika moja viweze kuiva. Nitaongeza tomato paste, na tomato paste mara nyingi hufanya mchuzi ukawa mzito ama rojo letu litakuwa zito. Kisha nikoroge. Kisha nitaongeza spices zetu, naanza na biriani masala, kisha nikoroge kidogo. Kisha nitaongeza garam masala hiyo, kisha nivikoroge changanyikane vizuri. Kisha nitaongeza bizari ya kuku hiyo. Kisha nitaongeza chumvi. Kisha nitaongeza tomato zetu, nitaongeza tomato zetu hizi. Kisha nitaongeza maji kidogo ili tomato zetu na spices ziweze kuiva. Nadhani hayo yametosha. Kisha tutazipatia muda kidogo ziweze kuiva kama dakika 5 ama hata chache zaidi, lakini ziweze kuiva. Tomato zetu zipo tayari, tunavyoona zimeshaanza kuwa soft. Kwa hivyo nitaongeza maziwa yetu, natumia maziwa mala. Kisha tutachanganya na tuvipatie muda kidogo viweze kuiva kama dakika.
Moja ama dakika 2 ni sawa. Unavyoona mchanganyiko wetu tayari umeanza kuiva, kwa hivyo tutaongeza kuku wetu. Kisha tutajaribu kuchanganya, alafu tuipatie muda kuku wetu kama dakika 20 hadi nusu saa, kuku wetu atakuwa yuko tayari. Mnavyoona kuku wetu kidogo ashaanza kuchemka, kwa hivyo nitaongeza viazi vyetu vile ambavyo tuliweza kuvikaanga pale mwanzo. Kisha tutavikoroga vizuri viweze kuchanganyikana. Kisha tutavipatia muda viweze kuiva, ama tutaipatia rojo letu muda liweze kuiva. Na hakikisha moto wako ni wa chini kabisa ili zile flavor zote ziweze kuchanganyikana vizuri. Nadhani rojo letu liko tayari. Na mnavyoona rojo letu liko tayari. Kwa hivyo nitaongeza vile vitunguu ambavyo tuliweza kuvikaanga hapo awali. Na vitunguu mara nyingi huleta ile ladha ya biriani. Vitunguu mara nyingi huleta ile ladha ya biriani ama ladha nzuri katika rojo lako. Kisha tuipatie muda kidogo, kama dakika 1 ama 2 itakuwa iko tayari. Wali wetu ndio huo uko tayari. Kwa hivyo tutaongeza vile vitunguu pia ambapo tuliweza kuvikaanga hapo awali. Kisha tutaweza kuchanganya wali wetu. Kwa hivyo mnavyoona wali wetu huu uko tayari, rojo letu hili liko tayari. Kwa hivyo kinachofuatia sasa ni kuweza kusavisha ama kuserve biriani letu ama biriani yetu, whatever. Kwa hivyo nadhani umefaidika kutazama video hii ya iliyoletwa kwako na Saddam's Kitchen. Video hii imetengezwa ama imeletwa kwako kwa ushirikiano wa Saddam na Halima. Kwa hivyo shukran sana kwa kutazama video hii iliyoletwa kwako na Saddam's Kitchen.
Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii au ikiwa bado huja subscribe, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili tukiweka video ambayo itafuata ya chakula utajulishwa pindi ile video itakapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video ambayo ita.